Mheshimiwa Latifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwa ruhusa yako niwakumbushe waheshimiwa wabunge na Watanzania wote tuweze kuwakumbuka wale wote waliopoteza maisha katika shambulio lililotokea nchini Marekani tarehe kama ya leo Septemba 11 miaka 18 iliyopita. Maombi ya kambi rasmi ya upinzani bungeni kuhusu azimio la bunge la kuridhia itifaki ya nyongeza ya Nagoya Kuala Lumpur kuhusu uwajibikaji kisheria na fidia kutokana na madhara yanayoweza kutokea kutokana na matumizi ya bioteknolojia ya kisasa, yani Nagoya Kuala Lumpur Supplementary Protocol on Liability and Redress to the Cartagena Protocol on Biosafety, yanayotolewa kwa mujibu wa kanuni za kudumu za Bunge ya 53 kanuni ndogo ya 6C. Mheshimiwa Mwenyekiti, bioteknolojia ya kisasa inaweza kuleta manufaa mengi, lakini kuna hofu ya kwamba inaweza kuwa na madhara makubwa kwa bioanuwai na kwa afya ya binadamu. Kwa sababu hiyo, lengo la kuanzishwa kwa itifaki ya nyongeza ya Nagoya Kuala Lumpur lilikuwa ni kuendeleza uhifadhi wa mazingira na kufanya matumizi endelevu ya bioanuwai, yaani mtawanyiko, mwingiliano na kutegemeana baina ya viumbe hai na mazingira, ili kukabiliana na madhara yatokanayo na matumizi ya bioteknolojia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa bioanuwai ni suala la kimataifa na kwa kuwa athari zitokanazo na uharibifu wa bioanuwai zinavuka mipaka ya nchi moja kwenda nyingine, iliyoonekana ni jambo muhimu na lenye afya katika utunzaji wa bioanuwai yenyewe pamoja na mazingira kwa ujumla wake, kuweka kanuni na taratibu za kimataifa na hasa katika dhana ya uwajibikaji kisheria na pia kulipia fidia ikiwa kutatokea madhara yanayohusiana na viumbe hai vilivyofanyiwa maboresho ya vinasaba, yani living modified organisms. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni katika maudhui hayo ambapo kifungu cha 3 cha itifaki hii kinaeleza bayana kwamba itifaki ya nyongeza itahusu madhara yatokanayo na viumbe hai vilivyopandikizwa vinasaba tofauti kwa lengo la kuviboresha, ambavyo katika kuishi kwake vinakuwa mipaka ya nchi moja kwenda nyingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa itifaki hii, madhara yanayotokana na matumizi ya bioteknolojia inayopelekea uharibifu wa mazingira na bioanuwai yatahesabiwa kuwa ni madhara ikiwa yatakuwa yanaonekana, yanapimika na yenye athari kwa afya ya binadamu. Aidha, itifaki inaelekeza kwamba ili mtu aweze kuwajibika na au kulipa fidia, ni lazima mlalamikaji aweze kuthibitisha kuwa madhara hayo yana uhusiano wa moja kwa moja na viumbe vilivyofanyiwa maboresho na vinasaba. Mambo ya msingi ya kuzingatia kabla ya kuridhia itifaki. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na ukweli kwamba itifaki hii inaonekana kuwa na nia njema ya kupambana na kuzuia madhara yanayoweza kutokea kutokana na matumizi ya bioteknolojia, kwa kuweka kanuni za kimataifa za uwajibikaji kisheria na kulipia faida kwa madhara ya namna hiyo, kambi rasmi ya upinzani bungeni ingependa serikali na bunge kuzingatia mambo yafuatayo kabla ya kuridhia itifaki hii. Uwezo wa nchi katika sayansi na teknolojia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ilivyoelezwa hapo awali, itifaki hii katika mawanda mapana inahusu kukabiliana na madhara yatokanayo na matumizi ya bioteknolojia na hususan upandikizaji wa vinasaba katika viumbe hai. Hili ni jambo linalohitaji uwezo mkubwa wa kisayansi na kiteknolojia. Tofauti na nchi zilizoendelea, nchi ambazo ziko nyuma kimaendeleo ikiwemo Tanzania bado hazina uwezo mkubwa katika sayansi na teknolojia kuweza kufanya tafiti na gunduzi za kisayansi kama vile genetic engineering au masuala yanayofanana na hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa itifaki hii, ili mlalamikaji aweze kulipwa fidia kutokana na madhara ya matumizi ya bioteknolojia, ni lazima aweze kuthibitisha kwamba madhara hayo yanatokana na viumbe vilivyofanyiwa maboresho ya vinasaba.
Kwa maneno mengine ni kwamba nchi itaathirika kutokana na matumizi ya bioteknolojia kutoka nje. Ni lazima tuwe na maabara madhubuti na watafiti waliobobea katika sayansi ili kuweza kugundua kama madhara tuliyopata yana uhusiano wa moja kwa moja na viumbe vilivyopandikizwa vinasaba. Mheshimiwa Mwenyekiti, kambi rasmi ya upinzani bungeni ina mtazamo kwamba jambo hili litakuwa gumu sana hasa kwa nchi yetu kutokana na serikali kutoipa kipaumbele tume yetu ya sayansi na teknolojia. Kwa mfano, kwa mujibu wa mpango wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano, yani 2016 2017, 2020 2021, serikali ilijiwekea kiwango cha kutenga 1% ya pato ghafi la taifa GDP kwa ajili ya shughuli za sayansi, teknolojia na ugunduzi. Hata hivyo, serikali haijawahi kutenga kiasi hicho tangu imejiwekea utaratibu huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, pato ghafi la taifa kwa sasa ni dola za Kimarekani bilioni 52.09 ambazo ni sawa na shilingi trilioni 119.807. Hii ina maana kwamba ikiwa serikali ingefuata utaratibu iliyojiwekea wa kutenga 1% ya pato ghafi la taifa, ingetakiwa kutenga shilingi trilioni 1.19. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha iliyotengwa kwa Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH kwa ajili ya tafiti kwa mwaka wa fedha 2019-2020 ni shilingi bilioni 7.57 sawa na asilimia 0.00632. Hiki ni kiwango kidogo kuliko vyote tangu serikali hii ya awamu ya tano iingie madarakani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kambi rasmi ya upinzani inatoa angalizo kwa serikali kuwa makini katika suala hili la tafiti za kisayansi kwa kuwa kuna hatari ya Tanzania kuendelea kuwa watumwa wa teknolojia ya nje, jambo ambalo litazidi kuweka Watanzania mbali katika kushiriki kujenga uchumi wa nchi yao. Mwenendo huu wa kuendelea kutenga fedha kidogo kwa ajili ya tafiti hauna afya hata kidogo kwa mustakabali wa sayansi, teknolojia na ugunduzi katika taifa. Hata ndoto za serikali za kujenga uchumi wa viwanda haviwezi kufikiwa ikiwa hakuna uwekezaji wa kutosha katika tafiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kutambua umuhimu wa tafiti katika kukuza na kuendeleza sayansi na teknolojia, kambi rasmi ya upinzani bungeni kupitia Chadema imeeleza bayana katika sera yake ya elimu sura ya 6.1 inayohusu mfumo wa ugunduzi na ubunifu juu ya umuhimu wa tafiti. Sera hiyo inaeleza kama ifuatavyo. Chadema inaamini kwamba msingi wa ugunduzi na ubunifu katika elimu unajengwa katika tafiti za kisayansi. Kwa hiyo, kwa kushirikiana na sekta binafsi, Chadema itawekeza kikamilifu katika elimu ya utafiti kuanzia elimu ya awali ili kumjengea mtoto uwezo wa ubunifu. Ushiriki wa wadau katika uchambuzi wa itifaki. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na desturi mbaya ya kupitisha maazimio ya kuridhia itifaki na mikataba mbalimbali ya kimataifa kwa ghafla ghafla bila kuwashirikisha kikamilifu wadau katika kufanya uchambuzi wa kina wa faida na au madhara ya itifaki au mikataba husika, na wakati mwingine bila hata kujali kama akidi ya bunge imetimia au la katika kupitisha uamuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika suala gumu na lenye uhitaji na utaalamu wa kisayansi kama hili linalohusu matumizi ya bioteknolojia na madhara yake katika bioanuwai, serikali iwe inafanya uchambuzi wa kina juu ya athari za kuridhia itifaki hii na kuwapatia waheshimiwa wabunge semina elimishi kwa wabunge wote ili kuweza kulishawishi bunge kuridhia jambo ambalo wanauelewa nao. Mheshimiwa Mwenyekiti, kambi rasmi ya upinzani bungeni haina hakika kama uchambuzi huo umefanyika na kama wabunge wameshirikishwa kwa kiwango cha kutosha. Jambo hilo ni hatari kwa kuwa bunge linaweza kuridhia jambo ambalo litakuwa na madhara baadaye kwa nchi yetu kutokana na kukosa uelewa kuhusu jambo lenyewe. Masuala ambayo itifaki hii haitahusika, yani exemptions. Mheshimiwa Mwenyekiti, kifungu cha 16 cha itifaki hii kinasema kwamba, naomba kunukuu, parties may provide in the domestic law for the following exemptions: A, act of God or force majeure, and B, Of war or civil unrest. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa tafsiri isiyo rasmi ni kwamba masharti ya itifaki hii hayatatumika katika nyakati za vita au machafuko ya kisiasa na nyakati za majanga ya asili. Kambi rasmi ya upinzani bungeni inaitaka serikali kuwa makini sana na kifungu hiki kwa kuwa kinatoa kinga ya kutowajibika kisheria au kulipa fidia kwa madhara yatokanayo na matumizi ya bioteknolojia nyakati za vita au machafuko. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi zilizoendelea kisayansi na kiteknolojia ambazo zimefikia hatua ya kutengeneza silaha za kibiolojia, yani biological weapons, zinaweza kutumia mwanya huu kupenyeza silaha za kibiolojia ambazo kwa asili ni za maangamizi makubwa, yani weapons of mass destruction, na wakakwepa kuwajibika kisheria na kulipa fidia kwa kisingizio kuwa ni wakati wa vita au machafuko. Katika mazingira kama hayo, nchi zilizo nyuma kimaendeleo zitabaki kuwa wahanga wa matukio kama hayo, yani victims of circumstance. Haki ya kuwa na stara, reservation, katika baadhi ya vifungu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kifungu cha 19 cha itifaki hii ambayo inazitaka nchi wanachama kuridhia mkataba bila stara, yani no reservation may be made to this supplementary protocol, ni wazi kuwa ibara hii ni ya kuangaliwa kwa mapana zaidi.
Kengele ya kwanza hiyo.
Sote tunatambua, naam?
Kengele ya kwanza.
Sawa. Sote tunatambua katika ulimwengu wa sasa vita kubwa inayopiganiwa kitaalamu na kisayansi ni vita ya kibiolojia, yani biological weapons. Yapo magonjwa mengi ambayo yamezua mijadala mikubwa duniani, ambapo wengi wa wataalamu wanaamini ni magonjwa ya kutengenezwa ambayo kitaalamu yanatokana na genetic modification. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mantiki hiyo, endapo nchi tutaridhia vifungu ambavyo tayari vinaonyesha walakini kama ilivyo katika ibara ya 6 ya itifaki hii, tunaweza kujikuta katika hatari kubwa. Ni dhahiri wakati wa vita silaha za kibiolojia ambazo zinatengenezwa na virusi au bakteria vinaweza kupenyezwa katika maji, hewa, mifugo, ardhi iliyokufa na kadhalika, ambazo huchukua muda mrefu kuweza kutafuta ushahidi au uthibitisho wa madhara. Hivyo ni vyema itifaki hii ikaongezewa muda wa kujumuishwa ili wataalamu mbalimbali wa sayansi waweze kuona namna bora zaidi ya kufanya kabla ya kuridhia itifaki hii. Hitimisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na ukweli kwamba Tanzania sio kisiwa na kwamba tunalazimika kuingia katika mikataba na itifaki mbalimbali za kimataifa, ni lazima kama taifa tuingie kwenye mikataba hiyo tukiwa na tahadhari, hasa kwa vipengele ambavyo vinaweza kuwa na athari kwetu. Kwa sababu hiyo, kambi rasmi ya upinzani bungeni inashauri na kupendekeza kwamba tuendelee kupigania haki ya kuwepo kwa kifungu kinachotoa haki ya kuwa na stara katika kuridhia itifaki, yani reservation, hasa kwa vifungu vile ambavyo tunaona wazi kwamba vinaweza kuwa na madhara kwetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuhitimisha kwa kusema kwamba ushiriki mpana wa wadau ni jambo muhimu, kwani huko ndiko tunakoweza kupata maoni na mawazo mbadala na kujua faida na hasara za kuridhia au mkataba wowote wa kuridhia itifaki hii au mkataba wowote wa kimataifa. Kwa sababu hiyo, serikali iwe inajipa muda wa kutosha wa kukusanya maoni kutoka kwa wadau mbalimbali na kujiridhisha kwanza na maudhui ya itifaki au mkataba wowote kabla ya kuuleta bungeni. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuhusu utekelezaji wa itifaki na mikataba ya kimataifa kwa kutunga sheria za ndani za kusaidia utekelezaji huo. Imekuwa ni desturi ya nchi yetu kwa miaka mingi sasa ya kuridhia mikataba ya itifaki za kimataifa na kutokuzielekeza na kutokuzitekeleza. Hivyo ni rai ya kambi
Sekunde 10.
Asante. Hivyo ni rai ya kambi rasmi ya upinzani bungeni kwa serikali kuleta haraka iwezekanavyo muswada wa sheria kwa ajili ya kuweka masharti ya ndani ya namna ya kuwajibika kisheria na kulipa fidia kwa wale wote wanaohusika na matumizi ya bioteknolojia kwa lengo la kulinda na kuhifadhi bioanuwai na mazingira kwa ujumla wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo yote naomba kuwasilisha.